Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi sharaf alazim. Katika darsa iliyopita tulielezeana faida ambayo inapatikana katika Suratul Maun katika araaita alladhi yukadhibu biddin. Leo biidhnillahi taala tutaelezeana Suratul Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sura hii ina maajabu makubwa tena makubwa tena makubwa sana, maajabu ambayo ukielezewa wewe unenisikiliza na uneniangalia unaweza ukashangaa, lakini usishangae kwa sababu haya maajabu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nayo na akasema tuwafanye kazi na tuyafate. Leo nimeandaa darasa hii katika Sura Quraishi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qara'aha ala ta'amin yukhafu minhu amina, mtu yoyote atakayesoma hili Ilafi Quraish, akiisoma kwenye chakula, chakula ambacho ana hofu kwamba hichi chakula kina sumu, basi amina, atapata amani yeye na chakula kile hakitomdhuru. Lakini pia wakafa waj'u killataini, na atapata na ataondoshewa maumivu ya hizo sumu ambazo amezila katika mwili wake. Nini maana ya hadithi hii? Maana yake kwamba ikiwa mtu kakaribishwa chakula sehemu yoyote anayokwenda, baada ya kukaribisha chakula, kile chakula alichokaribishwa akawa ana hofu nacho, akawa na wasiwasi nacho kwamba hichi chakula isikuwa nimetiliwa sumu, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma bismillahir rahmanir rahim, ukisoma na liila fi Quraish, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala haitokudhuru sumu hiyo kama imetiwa. Na kama umekula chakula kile hali ya kuwa sumu imetiwa hukujua, lakini umekuja kujua baada ya kula kile chakula, basi unasoma liila fi Quraish mara moja tu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala haitokudhuru sumu ambayo imo katika chakula hicho. Lakini pia ukimuona mgonjwa ambaye katiliwa sumu kwenye chakula chake, katiliwa sumu ndani ya chakula chake alichokuwa anakula, basi ile sumu yake, jambo la kwanza, ukimuona mgonjwa aliyetiliwa sumu kwenye chakula chake, basi ukimuona na garagara chini hapo, chukua maji. Ukishachukua maji haya ya kawaida, yasomee ila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ukifika hapa alladhi at'amahu, ukifika wa amanahum min khawf, wa amanahum min khawf, rudia rudia mara saba. Wa amanahum min khawf, wa amanahum min khawf, wa amanahum min khawf, mpaka mara saba ukifika hapo. Kisha yale maji mpe mgonjwa anywe aliyetiliwa sumu kwenye chakula chake. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sumu hiyo itaondoka na haitomdhuru kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Soma liila Quraishi, yasome maji, ukifika wa amanahum min khawf unarudia mara saba. Kisha maji yale unampa mgonjwa anywe aliyetiliwa sumu kwenye chakula chake. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sumu hiyo haitomdhuru na Allah atamponesha maradhi yake aliyotiliwa sumu katika chakula hicho. Usisahau kusubscribe, usisahau kufuatilia channel yangu ya YouTube.